Asante, asante. Kaeni mpige picha pamoja na makamu, kaeni mpige picha ya upendo. Vijana mkubwa.
Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu viongozi mbalimbali wa ngome zetu za chama, ndugu viongozi, wazee wetu wa chama, akina mama, vijana na ndugu wanachama wenzangu na wengine mlioshiriki, asalamu alaikum. Kwanza naomba na mimi kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila ya uzima leo tukaweza kukutana katika viunga hivi kwa ajili ya hafla hii fupi lakini adhimu. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kukumbusha, lakini na pia kutoa mkono wa pole kwa msiba mzito ambao tumeupata katika nchi yetu, misiba mitatu tofauti. Wa kwanza waliokufa kwa sababu ya sumu ya chakula Micheweni pamoja na Nungwi Kaskazini, na wenzetu waliopata ajali ya baharini ambao wengi kidogo wamefariki. Kwa hakika hii ni misiba mizito, na ndio maana tukasema hata hii shughuli ya leo kama si misiba hii, basi naamini leo hapa pasinge tosha. Lakini kwa sababu ya misiba hii, lakini na kwa sababu jambo lenyewe lilishapangwa, imebidi kichwa kicheze, mkia uomboleze. Ndio tunavyo tuende hivyo hivyo. Naam, naam, kichwa kicheze, mkia uomboleze, sio? Asanteni sana. Lakini na pia la pili ni washukuru kwa dhati kabisa. Watiribu aliimba kupendwa raha, natamani ingekuwa naweza kuimba ile nyimbo lakini bahati mbaya tu sina sauti ya kuimba, lakini ningeimba kwamba mlichokionesha wenzangu ni mapenzi makubwa ya hali ya juu. Watu kutoka katika sehemu zote za nchi yetu kuja kukuunga mkono, kuonesha mapenzi yao, kuonesha kukuunga mkono kwao. Na hili si kwa mimi, naamini kwamba hili ni kwa sababu ya chama chetu na nchi yetu, kwa sababu tutakapokuwa na chama imara chenye mshikamano, bila shaka tutaweza kusimamia serikali, lakini na pia tunaweza kushika serikali tukiwa chama imara. Bila kuwa na chama imara huwezi kabisa ukaweza kuendesha nchi. Kwa hivyo, kwa mapenzi makubwa nchi yetu, naamini kwamba mapenzi haya, mshikamano huu tumeuonesha kuambia na wengine kwamba sisi tuna chama imara kabisa. Mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana, na naamini kwamba mapenzi haya, mshikamano huu usingekuwepo, lakini ni kwa sababu ya kufahamu dhamira ambayo chama chetu kinasimamia. Lakini baada ya kusema hayo, najua wapo ambao watauliza kwa nini tumekukabidhi mzigo mkubwa wa kusimamia kwenye serikali kama makamu wa kwanza wa rais, tena unataka kujitwika na huu mwingine. Mimi nimezoea mzega mzega. Na mzega mzega bwana una ila. Ukisema unapunguza mzigo ndio utakapokuwina maneno ya kwetu.
Ukisema ule mzega mzega, basi una debe moja upande mmoja, upande wa pili hakuna kitu, hupati balance, hata kutembea huwezi. Mara debe lile litakuja mbele, mara limekaa nyuma, mwisho utaanguka. Kwa hivyo unaweza kuona umebeba mzigo mwepesi, lakini kumbe ukakusumbua. Lakini hasa si hilo kubwa, niwaambie ndugu zangu, wazee wangu, kwamba katika maisha yangu, na hili nalisema kwa dhati kabisa, sijawahi kupewa heshima kubwa kuliko niliyopewa na chama hichi. Heshima ya kwanza ya kuwa mimi mzee wetu Maalim kafanya siasa katika umri wake wote, kapigania kwenye harakati hizi umri wake wote, lakini kaondoka na heshima kubwa aliondoka na alama kubwa alizoziwacha watu wote tulionao. Maana chama hichi bwana tajiri kwa watu wenye uwezo, chama hichi tajiri kweli kweli, na msiangalie waliomo ndani tu. Kuchaguliwa kwangu mimi kimeonesha pia kwamba kina utajiri mwingine huko kwenye benki, akaunti zake wengine hawazijui. Kwa hivyo ile imani niliyopewa, heshima kubwa niliyopewa kwamba bwana kaondoka mtu mkubwa, mzee wetu, wewe ndio sasa ushike nafasi yake. Jamani, kwangu mimi hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana. Na niliposimama hapa tarehe 2 Machi mwaka huu, niliwaambia jamani, hiyo naithamini sana na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwa umri huu kama sijapata sipati tena. Kwa hivyo umri huu uliobakia ni wa kujitolea, kujitoa sadaka kwa ajili ya nchi yetu kwa kupitia chama chetu. Sasa lakini tokea nimepewa dhamana hii, nimekuwa nikiwaambia huko juu, nimekuwa kama konda, tena konda hapa kwetu wa Kiunguja. Maana yake konda wa Kiunguja lazima mguu mmoja uweko nje, mmoja ndio atauweka ndani, hata kama mna nafasi. Sasa sijui kama ni katika ndio mbwembwe za kazi, maana kila jambo lina swaga zake au vipi? Sasa na mimi ilikuwa hivyo hivyo kwamba muda wote huu nilikuwa kama konda na ya kiserikali lakini huku ya kichama kuna watu wanategemea mambo mengine niyafanye, lakini haiwezekani kwa sababu sina nafasi katika chama. Wako walionielewa, wengine wamenuna kwa sababu hawajanielewa. Maana kama mtu hajakuelewa bwana, mnaweza mkawa na ugomvi, kumbe hapana la kugombana. Sasa na mimi nikasema kwamba kuwaonesha wenzangu kwa heshima ile na imani walionipa, lazima nifike pahala waone kwamba kweli nimejitoa, nimejitolea na niko tayari kufanya kazi kwa ukamilifu. Kwa hivyo leo ilipotokea nafasi hii ya kwamba sasa naweza pia kutumikia katika chama, ningesema sitaki kutumikia, ningekuwa na uhalali na sababu ya msingi kusema mbona tumekuamini bwana, wewe hujiaminishi? Na sisi wazee wetu walituhusia bwana, watu wawili waogope, mtu alokufanyia imani, alokuamini, na mtu alokufanyia ihsani. Ukiwafanyia khiana, basi ni kama kafara 11, zitakukosa 10, lakini japo moja itakupata. Kwa hivyo na mimi katika hilo ndio maana nikasema kwamba basi nijitoe, na ninajitoa kwa ajili ya madhumuni hayo ya kuendesha. Lakini la pili ni kwamba chama chetu kiliwekeza katika sisi tulioko pia serikalini. Wameingia serikalini, ni uwekezaji wa chama. Ni wajibu na mimi niurudishe uwekezaji huo kwenye chama, tuweze kwenda vizuri Tuweze kwenda sawa sawa. Hapa sitaki wanaofahamu watanifahamu, wasionifahamu maneno ya siku hizi lazima tuyatumie, wanifate labda inbox. Lakini jambo la msingi kabisa ni kwamba nimeona kwamba kuna fursa ya kushirikiana na wenzangu katika chama tukaweza kukiimarisha chama chetu nikiwa ndani ya chama, kwa sababu kuna mengi ambayo tunahitaji kuyafanya kukiimarisha chama chetu. Kwa maarifa ambayo nimewahi kuyapata ya kuendesha taasisi, ya kuimarisha taasisi. Maana tutasema chama ni taasisi, lakini taasisi hii ni ya siasa. Na taasisi yoyote, nimewaambia wenzangu huko ndani kwamba ina mambo manne. Hii ya siasa ina matano. Maana taasisi yoyote lazima kwanza itizame ule muundo wake wa kitaasisi ni sawa. Hivi ulivyo tunaweza kuurekebisha, tunaweza kufanya ukawa bora zaidi. Maarifa hayo, kwa sababu nimetumika umri wangu wote nilipokuwa serikalini na nje ya serikali katika masuala hayo, naamini na mchango mkubwa wa kutoa. Lakini chama chochote, taasisi yoyote ina suala la watu wake. Je, tunaweza kukuza kiasi gani ueledi wa watendaji wetu? Lakini na chama, jambo la tatu, taasisi yoyote ina suala la utaratibu wake wa kufanya kazi. Ukiwa mzuri, basi kama ni taasisi ya biashara itapata faida. Kama si taasisi ya biashara kama taasisi ya biashara kama haikuwa na utaratibu mzuri, maana yake ni kwamba itakosa, itapata hasara. Lakini jambo jingine kubwa kwa taasisi yote ni utaratibu wake wa kupata nyenzo za kuendesha taasisi. Yaani nyenzo kubwa ni pamoja na fedha. Kwa hivyo mambo hayo manne niliamini na ninaamini kwamba na uwezo wa kukisaidia chama chetu kuweza kufanya yale tunayohitaji kuyafanya katika kujenga taasisi imara. Hili la siasa, kama nilivyotangulia kusema kwamba chama hichi tajiri kweli kweli, na hasa kwenye siasa. Lakini kwa sababu nafahamu Waswahili wana msemo, siasa haina kibla. Ndio maana yule anataka kwenda huku, yule anataka kwenda huku, lakini inayo juu na chini. Kwa hivyo haya lazima tuyajenge ili kujenga siasa nzuri, pamoja kwamba haina kibla, lakini inayo juu na chini. Kuna kuheshimiana, kuna kushirikiana na kuna kujenga mkawa kitu kimoja. Kwa hivyo katika hilo naamini kwamba tunaweza kushirikiana. Lakini na jambo la nne na la mwisho, maana muda hauturuhusu, tuna shughuli nyingine bahati mbaya ambayo ina muda maalum, ni kwamba vyama jamani, katika nchi ndio chemchemu ya mawazo. Vyama ndio vinavyotakiwa vifanye nini? Vizue mijadala ya kitaifa katika masuala mbalimbali. Tusisubiri wakati wa uchaguzi pekee, tusisubiri ndani ya baraza, tusisubiri ndani ya cabinet. Vyama viibue na visimamie mambo mbalimbali, mijadala ya kitaifa. Leo tunazungumza sana katiba, lakini tukijiuliza hii katiba ya Zanzibar hivi ilivyo si msahafu, ndio tunavyoona kwamba inaweza ikatusaidia. Mfumo wetu wa uchaguzi, kuna mambo mengi ya kuzungumza na yakawa mjadala wa kitaifa. Lakini hata namna tunavyoendesha serikali, namna tunavyotoza kodi, namna tunavyosimamia ardhi, namna tunavyosimamia masuala yanayohusu akina mama, tunavyosimamia watoto, tunavyosimamia vijana. Tunayo mambo mengi ambayo kama chama lazima tuwe mstari wa mbele kuibua mijadala ya kitaifa.
Na mimi naamini kwamba tutaweza kushirikiana katika hilo, tukawa chama imara na tukaonekana kama kweli tunafanya kazi ya chama cha siasa cha kisasa na cha kimaendeleo. Kwa hivyo hayo mimi nimeamini kwamba naweza na inshallah mkinipa fursa, wenzangu wakinipa fursa, basi hayo ni mambo ambayo ndio alionisukuma kuja kugombea nafasi hii. Lakini itakuwa si sahihi, si vizuri kuondoka hapa kabla ya kuwaambia wenzangu jambo, maana sasa tuko katika mchakato wa uchaguzi, tuko katika mchakato wa uchaguzi. Mimi ni mgombea, lakini bado pia ni kiongozi. Haitokuwa na maana kugombea kama mwisho wa siku hicho ninachogombea hakitoweza kufanya kazi. Haitokuwa na maana mimi kuwa makamu mwenyekiti ikiwa hicho kiti chenyewe vurugu tupu. Ulifikiria unakuja kukalia kiti, kumbe umekalia jamvi la misumari. Haitokuwa na maana. Na sote tunaogombea ni hivyo hivyo, kwamba mwisho wa siku tutakaokuja kuwaongoza ni hawa hawa, hatuji na wanachama wengine. Tutaweza kuongeza, lakini mtaji wetu ni huu huu, wenzetu ni hawa hawa, viongozi wetu ni hawa hawa. Sasa lazima niseme kwamba jamani, niwaombe wanachama wenzangu, niwaombe viongozi, tudumishe na tuwaenzi viongozi wetu wote walio. Madhumuni ya uchaguzi ni kupata watu ambao watatusimamia katika mambo yetu. Mimi nimetizama nafasi kazi za makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti si mmiliki wa chama, ni mtumishi wa chama. Sasa kama nagombea kwa kudhani kwamba ninakuja kukimiliki chama, mimi sifai tokea mwanzo. Nimetazama nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti nikitazama kwa kweli, yeye bila ya sisi tulioko nyuma yake, wanachama na viongozi wengine, mwenyekiti hana kazi yote, hana maana, anatutazama sisi. Kwa kule kwetu tunasema anakimbia mbio za tumbili, maana tumbili akikimbia lazima atazame nyuma kila wakati. Wasiojua tumbili jamani ni kima. Sasa atazame kwa wenzake. Sasa leo nimeona dalili hizo, na ndio maana nasema lazima niseme kwamba tusimame katika slogan yetu, tuchague mmoja tubaki wamoja. Na naomba hili tulirudie tena, tuchague mmoja, tuchague mmoja. Hili muhimu, tena muhimu sana. Hili muhimu, maana nimeona kwamba jamani, mimi si lazima niwe makamu mwenyekiti, nakuja kuwaambia tu jamani, niko tayari kutumikia. Mtakaosema ni nyinyi wanachama, unatufaa au hutufai. Sasa hivi vita vya kwamba mimi lazima niwe makamu mwenyekiti vinatokea wapi? Vitokee wapi? Hii si mila yetu, hili si mila ya wazee wetu. Imetoka wapi? Au mitandaoni? Maana siku hizi ndo wazee wetu wapi? Tunawafuata wao zaidi. Mimi nimegombea nafasi hii takriban wengi nimewaambia, nimewapigia simu, akiwemo mgombea mwenzangu Bwana Juma Sanani. Niwaambia Bwana Juma, wewe ni mzee, ni mtu mzima katika hili, ni mzoefu, lakini kubwa wewe ni mshauri wa chama. Mimi mwenzako nataka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Najua wewe ushatangulia, na kwangu mimi it was a surprise, lakini pleasant surprise.
Kwamba kuna mtu naye anaona anaweza, tukawaambia wanachama wetu kwamba bwana, sisi tunaweza kusafu nafasi hii, mchagueni mmoja, tubaki wamoja. Sasa hapo vurugu ya nini? Na akanambia nakupa baraka zako, nakupa baraka zangu, gombeana, mimi nagombea, sio? Ndio mambo yanavyotakiwa kwenda. Huo ndio ustaarabu jamani. Tusikaribishe ibilisi huyu, tusikaribishe shetani huyu. Hapa niliwaambia tarehe 2 Machi kwamba Maalim katuachia zambarau moja tu. Kama mnakumbuka, nilisema maneno haya kwa sababu nilijua likianguka jiti kubwa basi iliyopo midogo midogo, kuna mengine ilijificha chini ya, na kumbe mengine ni miti ya sumu, lakini hamkujua mpaka lilipoanguka lili jiti. Kwa hivyo Maalim alituachia zambarau moja, tubaki na zambarau moja. Inaweza kuwa tu na design tofauti na shade tofauti, hiyo ni kwa sababu kila mtu na anavyoamka. Leo nimependa zambarau ya hii, lakini si kwa sababu ziko nyingi. Nilisema hapa, na ndio maana naona nina uhalali wa kuyarudia haya kwamba jamani, hii ni hatari. Kule kwetu anasema jamani, mti na macho na ncha una hoho, mti na ncha una hoho. Jamani, ni pilipili tena ile inayowasha sio pilipili boga. Kwa hivyo mimi ninachowaomba wenzangu, ninachowaomba makundi wakati wa uchaguzi ndio kawaida yake, na hata bila uchaguzi siasa ni uendeshaji wa makundi, lakini makundi yenye nidhamu, tuwe na nidhamu ya kutofautiana, tuwe na nidhamu ya kushindanisha, lakini tusiondoleane heshima, tusiondoleane akhlaki zetu, tusiondoleane nidhamu. Jamani, haya lazima tuyatunze, na nasema haya kwa sababu hapa pana vijana. Vijana jamani, hamna haki ya kukosa nidhamu. Mkiamua kuwepo kwenye chama, kwenye taasisi, lazima muendane na nidhamu ya kitaasisi. Na wazee, ni wajibu wenu kuchunga hii nidhamu, kwa sababu bila kuchungwa basi itapotea. Mimi naomba, sipendi kuja kusema jamani nilisema, maana hata ukisema nilisema mshaharibikiwa. Tutakwenda kuingia wengi, watakwenda kuingia katika, watapata hasara kuingia motoni. Ndio Qurani inavyotuambia kwamba watapata hasara kwa sababu ya kuto kusikiliza walio. Ndio maana wakati moto unarindima, watu makundi kwa makundi wanaingia, malaika wanashangaa, wanauliza alam yaatikum nadhir, haukuja ukumbusho? Lakini na nyenyewe hamna la kusema tena, sema bala kad jaana nadhirun fakadhab, ulitujia tukaukadhibisha, yani tukaukataa. Kwa hivyo mimi jamani, nawaomba sana, nawaomba sana, nawaomba sana, kuna maisha baada ya uchaguzi, na huu jamani ni uchaguzi wa miaka miwili, ni wa kumaliza kipindi. Tuna uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu, tuna uchaguzi tena huko mbele baada ya miaka miwili. Sasa leo zogo, vurugu, tukianza leo, ukirudi unataka kuja tumuendeshe nani? Mimi naliomba sana hilo, na kwa hakika nitaondoka hapa na amani, nitalala kwa amani nikijua kama katika hilo tumefahamiana, katika hilo tumefahamiana, na katika hilo kwamba kila mmoja atachukua kwa nafasi yake kwenda kulisimamia. Baada ya kusema hayo, muda hauturuhusu, niwashukuru sana tena jamani kwa kunisikiliza na kwa kushiriki katika shughuli hii.
Naam, mtazamaji wa Pena TV, tayari tumeshuhudia kile ambacho amekifanya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye amefika kwenye ofisi ya chama cha ACT Wazalendo, amechukua fomu ya kugombania nafasi ya makamu mwenyekiti. Mengi ameyazungumza, na moja kati ambayo ameyazungumza ni kuendeleza mambo mazuri ambayo wananchi na wanachama wa ACT Wazalendo wamekuwa na matarajio nayo kutoka kwa aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais hapo zamani marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa niaba ya Othman Masoud amechukua fomu ya umakamu mwenyekiti, lakini amesindikizwa na baadhi ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Kuna baadhi ya wazee, lakini pia vijana ambao ni wazalendo na wanataka taifa lao liwe katika mikono salama, na wakiamini kwamba Othman Masoud ni mtu ambaye anaweza kuipeleka Zanzibar katika mikono salama. Niko naye mzee wangu anajitambulisha. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Na bila shaka Watanzania na wanaotuangalia kupitia Pena TV unataka kujua wewe ni nani, umetokea wapi na kipi kimekusukuma kufika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ali Matiwadi maarufu Mung'omati, ni mzaliwa wa Matemwe na kwa sasa ni mzee au katibu wa wazee jimbo la Kijini.
Na Mheshimiwa Othman Masoud amechukua fomu ya umakamu mwenyekiti, lakini wapo wengine ambao wametangulia. Kwa nini umemsindikiza Mheshimiwa Othman Masoud? Una matumaini naye ama labda ni uzalendo wako kutaka kujua kwamba kila anayechukua fomu unamuona kwenye makao makuu ya chama?
Asante. Mheshimiwa Othman Masoud namuona kwamba atanifikisha mahali pazuri kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu mkubwa. Yani ana long experience katika mambo ya siasa, lakini ana long experience katika mambo ya kiutendaji kwenye harakati za uongozi. Sasa imani yangu, endapo kwa mfano Mheshimiwa Othman Masoud tutamfikisha kwenye sehemu ya makamu mwenyekiti, atafanya shughuli vizuri za chama, lakini pia atajenga taifa lake.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Pena TV, ikiwa bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo ambao wamefika kwenye makao makuu ya chama hapa Vuga, wamekuja kumsindikiza Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais aliyechukua fomu ya kugombania nafasi ya makamu mwenyekiti kichama. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wanaotutazama wanataka kujua jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Nahoda Misaji, na vile vile ni katibu wa vijana mkoa wa Kaskazini A, na vile vile ni katibu wa haki za binadamu mkoa wa Kaskazini A kichama.
Upo hapa, Mheshimiwa makamu wa rais amefika, amechukua fomu. Kipi kimekusukuma nawe kufika hapa? Ulipata mwaliko ama baada ya kusikia makamu anakuja kwenye makao makuu ya chama umelazimika nawe kufunga virago kuonesha uzalendo na kuhudhuria?
Mimi kwanza nimepata mwaliko kwa sababu ni kiongozi, lakini vile vile ni miongoni mwa wanaharakati ambao wa wilaya Kaskazini A, na vile vile pia ni mwaliko rasmi ambao tumetakiwa sisi kama viongozi wa chama pamoja na wanachama mbalimbali kutoka mkoa wa Kaskazini A tumekuja kuhudhuria kwa ajili ya kuhakikisha anachukua nafasi nani fomu ya makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, na vile vile kumuunga mkono kuona atufikishe kule ambako tunahitaji kama chama chetu kinavyotuhitaji.
Una matumaini naye?
Ana matumaini naye sana kwa sababu ni mtu ambaye mzalendo, alifikia wakati wa bunge la katiba kuonyesha anajali maslahi ya Zanzibar na maslahi ya Tanzania kwa ujumla, na kwa hakika alihakikisha anaacha maslahi yote lakini kupigania haki ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi wenyewe Wazanzibari pamoja na Watanzania kwa ujumla tunaamini ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud anatufikisha vyema katika nafasi ya makamu mwenyekiti pamoja na nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, bado tuko na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo ambao nao watajielezea kwa nini wamefika maeneo ya Vuga na labda ni kupendezeshwa na utendaji ama utekelezaji wa kile ambacho anaendelea kukifanya makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Naam, karibu sana na asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Fatia Zahran Salim almaarufu Mama Mzalendo au ukipenda Mama Waruwaru.
Ni kweli Mama Waruwaru, Mama Mzalendo, umepiga ya ACT Wazalendo hapo. Wanasema achaguliwe mmoja, Tubaki wamoja.
Tubaki wamoja.
Na umefika hapa, tumeona kuna viongozi wengi ambao wamekuja kuchukua fomu na leo makamu wa kwanza akiwa ni mtu wa nne kuchukua fomu. Lakini kama sura zako ilikuwa hazionekani kwa hawa watatu, umeonekana kwa makamu wa kwanza, labda ni kipi ambacho kimekusukuma? Ni uwepo wake yeye ama ni matumaini ambayo unayo kwa makamu wa kwanza kuchukua nafasi ya makamu mwenyekiti?
Asante. Kwanza ni kusahihisha kidogo.
Naam.
Alipochukua Babu Juma nilikuwepo, na nadhani kama ulikuwepo siku ile wewe, mimi nilikuwa bavuni kwake, tumekaa kati waandishi wa habari na mhoji.
ndio
Kwa hiyo nilikuwepo. Na leo pia nimejaliwa kuwepo kama ni mgombea wetu mwingine. Alafu la pili, hao wengine sio kama nimetenga. Unajua mimi ni mtu mzima na matatizo ya miguu. Kwa hiyo ninapopata usafiri ndo pale ninapokwenda. Kwa hiyo hata leo ningekosa ule usafiri basi boda boda siliwezi, nisingekuja. Kwa hiyo sikuwa na sababu nyingine yoyote zaidi kwa sababu wote ni ACT sisi.
Tafsiri yake ni kwamba wewe ni mzalendo na kila atakayepata wakati umo kwenye ACT Wazalendo unakwenda naye sambamba. Umesikia hotuba ya Mheshimiwa Othman Masoud, labda kuna kipi ambacho umekivuna?
Wallahi kwa kweli Mheshimiwa Othman Masoud, yale ambayo tulitegemea au tumetegemea kutoka katika nafsi zetu kwanza, ambayo tulisema labda tumeyapoteza, kumbe bado yapo, ambao kutokana na hotuba yake ametupa matumaini makubwa sana kwamba yale ambayo aliyoacha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambao kiatu chake cha umakamu wa rais akivaa yeye, kumbe anafiti hata katika nafasi ya kichama, japo kwamba yeye ni makamu, lakini makamu ndo anamsaidia mwenyekiti, mwenyekiti hayuko anasaidiwa na makamu, kwa hiyo kitu kimoja. Kwa hiyo tumepata faraja sana na tumeweka matumaini mapya kana kwamba Maalim yupo bado yupo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Pena TV, tukiendelea kuzungumza na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo ambao wapo kwenye makao makuu ya chama hiki hapa Vuga Unguja. Wengi wamesikika, lakini tunaye mzee wetu ambaye naye ana shauku kubwa ya kuelezea hisia zake baada ya kumuona makamu wa rais akichukua fomu ya kugombania nafasi ya makamu mwenyekiti kichama. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Na mzee wangu, wanataka kujua jina lako wanaokutazama kupitia Pena TV. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Jina langu naitwa Juma Hamisi Juma, lakini maarufu Masteri. Ni mtu wa kaskazini, mkazi wa jimbo la Mkwajuni, lakini mkazi wa Matemwe Mfurumatonga.
Na makamu amechukua fomu, matumaini yako ni yapi kwake?
Makamu kuchukua fomu na matumaini makubwa. Kwa sababu makamu na uzoefu naye katika hadithi zake na mienendo yake ya uongozi kabla ya kuwepo katika chama chetu. Ni mtu ambaye anaonekana ana uzoefu wa uongozi.
Naam, hotuba yake umeisikia. Ana jukumu la kiserikali kama makamu wa kwanza wa rais. Anakwenda kwenye jukumu kama atapitishwa na wajumbe ambao watampigia kura kwenye jukumu la umakamo mwenyekiti. Unadhani kwamba ile spidi na kasi ambayo anayo kwenye serikali kwa sasa inaweza kupungua ama tunasema labda anaweza kuongeza uweledi? Wewe ikiwa ni mzoefu kwenye masuala ya siasa.
Mtu kama Mheshimiwa Othman anapopata mizegazega miwili kama alivyosema mwenyewe ndo anapata balance, na pia chama kitapata faida kwa sababu ni mtendaji wa serikali, lakini pia kwenye chama sasa atakuwa na sauti. Kwa hivyo inakuwa wanachama wa ACT Wazalendo watakuwa hawana kigeni katika serikali yao, lakini hawana, na yeye hana kigeni katika chama chake.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mambo ni mengi kweli kweli, na kwa hakika ni furaha ambayo wanayo wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Tukiendelea kuzungumza na waliowasili hapa kumsindikiza, lakini pia kufahamu kile ambacho amekizungumza makamo wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, lakini pia ambaye amechukua fomu ya kuwania nafasi ya umakamu mwenyekiti kichama. Niko naye mzee wangu hapa. Naam, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naam, mzee, kwa majina unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi ninaitwa Malamia, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuja Zanzibar kwa ajili ya kumsindikiza makamu wa kwanza wa rais Bwana Othman Masoud Othman ili aweze kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Umetoka Kilimanjaro kama ulivyozungumza, lakini hapa ni Zanzibar. Umepata msukumo bila shaka na ushawishi kumsindikiza Mheshimiwa Othman Masoud Othman, lakini msukumo huo haukuja tu, bali kuna kitu ambacho amekifanya ama anaendelea kukifanya na kinakupa matumaini kwake. Ungetueleza kipi ambacho kinakusukuma kuona kwamba ipo haja ya kumsindikiza na kumpa moyo Othman Masoud?
Unajua, Mheshimiwa Othman Masoud Akiwa kama makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kwa kipindi kifupi tu ameshaonyesha moyo wa kufanya kazi kwa bidii na ametupa hamasa. Sasa hivi tukimpa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa chama, ambapo ataweza pia kufanya mikutano ndani ya eneo la Tanzania bara, akija kama makamu mwenyekiti wa chama na akiwa bado ni makamu wa kwanza wa rais, kule heshima na chama kitaenda vizuri sana na tutafikia malengo tuliyokusudia.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nawashukuru watu wa Zanzibar kwa kutukaribisha. Wengine Kilimanjaro tulikuwa hatujaona haya tunayoyaona, tulikuwa tunayasikia. Tunaona majengo mazuri ya zamani yenye historia. Kwa kweli Zanzibar imebarikiwa.
Asante sana na nikutakia safari njema. Mtazamaji wa Pena TV, bado tuko nao wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wamefika Vuga, na hapa yuko mwanamama kwa kweli amelivaa vazi la uzalendo. Habari yako?
Nzuri.
Naam, tunataka kujua unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Thaurat Makame, natokea mkoa wa Kaskazini Wete au wilaya ya Wete,
Mkoa wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Pemba.
Mambo Pemba ni safi kabisa.
Safi sana.
Upo Unguja kwenye ofisi ya chama cha ACT Wazalendo. Kipi kimekusukuma kufika hapa?
Tupo Unguja, tulikuja jana kutokea Pemba, na zaidi tumekuja kumuunga mkono makamo wetu wa kwanza kupokea kuja kuchukua fomu ya umakamo.
Pemba wanasema,
Hilo tu, bali tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Juma Duni kupitia kuchukua fomu ya wenyekiti. Inshallah tuko pamoja kwa kila hali kupitia chama.
Pemba wanasemaje huko?
Mpaka sasa hivi hali inakwenda vizuri, shwari, tuko pamoja na chama. Hakuna
Tunasikia mazungumzo yanazungumzwa kwamba baada ya kufariki Maalim ni kama vile chama Pemba kimekufa kiasi fulani, kama kulikuwa 100% ni kama 40 zimepungua. Lina ukweli wowote hili?
Chama kusema ukweli hakijafa, isipokuwa tu panapoondokewa lazima patakuwa na dosari, na palipoondokwa palikuwa bado hapajipatikana mrithi. Kwa uwezo wa Allah tuna mategemeo kwamba mrithi atakapopatikana mambo yote yatakaa sawa
Una matumaini na Mheshimiwa Othman Masoud?
sana.
Asante sana.
Shukran.
Tukiendelea kuzungumza na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, tuko naye mwanamama hapa, naye atajitambulisha ni nani, lakini pia amekuja Vuga kwa lengo gani? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Jina langu Warafa Mohamed Saidi na ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni kiongozi wa chama hichi cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa ACT Wazalendo. Na leo nimeweza kushuhudia makamu mwenyekiti wa serikali ya makamu wa kwanza ameweza kuwasili hapa, lakini ameona vizuri kuingia kwenye chama hichi kwa ndani kabisa kuwa makamu mwenyekiti wa chama na kachukua fomu kwenye chama hichi ili tuimarishe chama hichi. Akiwa ni makamu wa kwanza tu haitoleta raha, lakini atakapoingia ndani ya chama hichi kwa makamu mwenyekiti wa chama hichi, basi kitajenga muhtasari mzuri na wananchi tutapata faraja kwake yeye kufanya kazi kwenye chama hichi. Tunakaribisha, karibu na kura zetu tutampa kwa ridhaa zetu.
Asante sana.
Asante.
Kwa hakika mtazamaji wa Pena TV umewasikia wananchi wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Hawa ni wazalendo kweli ambao wamevutika na hotuba ambayo kaizungumza makamo wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini pia tukumbuke kwamba Mheshimiwa Othman Masoud Othman amechukua fomu ya kugombea nafasi ya umakamo mwenyekiti. Kila la kheri wanamsemo wanasema na wanasema kwamba ukiaminiwa basi jiaminishe. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana na hii ni Pena TV.